Jinsi ya kutumia application ya Pendwa kwenye simu yako yenye mfumo wa iPhone. Cha kwanza itabidi upakue application ya Pendwa kutoka kwenye App Store. Utaenda kwenye App Store, utatafuta Pendwa. Kwenye result hapo utaona imewekwa Pendwa, utaigusa alafu uta click download. Chukua muda kidogo kudownload, tayari. Utaifungua. Kama hautaiona hapo, utaenda kwenye list ya application zako zote, utaona Pendwa imewekwa hapo. Utaigusa, utaifungua. Ukishafika kwenye screen hii, utagusa get started. Kama una akaunti ya Pendwa, utatumia njia yoyote ambayo ulitumia kujiunga na Pendwa. Kama huna akaunti ya Pendwa, utabidi uchague njia ya kujiunga. Unaweza kutumia Google, unaweza kutumia Apple, unaweza kutumia Facebook, au unaweza kujiunga kwa kutumia email yako na kutengeneza password mpya. Kwa sasa hivi nitatumia Google. Nitachagua akaunti ya Google ambayo nataka nitumie. Nitaingiza neno langu la siri. Nikishaingiza neno langu la siri nitabonyeza next. Tayari. Tukishafika kwenye screen hii, nitatakiwa kutengeneza profile yangu ambayo nitatumia kuangalia filamu na tamthilia. Utagusa hapa chini palipoandikwa create profile. Nitachagua jina. Nitachagua picha ya profile yangu. Nita click next. Ukishafika kwenye screen hii, itabidi uchague kati ya hii mifumo miwili ya kutumia kwenye mtandao wa Pendwa. Mfumo wa kwanza ni Pendwa Premium ambao ni subscription ya kila mwezi, inakuruhusu kuaccess movie nyingi bila kulipia zaidi. Mfumo wa pili ni kununua na kuazima ama rent and buy, ambao unakuruhusu kuingia kwenye mtandao wa Pendwa na kuazima movie yoyote au kununua movie yoyote ambayo unaitaka bila kuwa na subscription ya kila mwezi. Kwa sasa hivi nitachagua rent and buy. Nita select hapa chini continue without subscription. Utaona wanasema account setup complete, kwamba umemaliza. Click finish. Utaona kwamba unapewa credit mbili za kutumia kwenye kuazima au kununua movie yoyote ndani ya Pendwa kwa sababu ya kutengeneza akaunti yako mpya. Click OK. Baada ya hapo utakuwa umemaliza. Kwenye who's watching hapa chagua profile yako uliyoitengeneza. Utaona picha yako uliyochagua hapo mwanzoni. Ukishafika kwenye screen hii utaonyeshwa movie na tamthilia zote ambazo tunazo kwenye mtandao wa Pendwa. Kwa mfano movie ya kwanza hapo tunaona inaitwa Deception. Utaigusa na utaona kwamba tunakuonyesha trailer ya hiyo movie, na hapa chini kuna kitufe kimeandikwa play. Ukigusa play utaanza process ya kuangalia hiyo movie. Kwa sasa hivi, kwa sababu tulichagua mfumo wa kununua na kuazima movie, itabidi tuiazime hii movie. Tuta click rent. Ukiazima movie unapata masaa 72 ya kuiangalia hiyo movie, na utaona kwamba tunaweza tukazima kwa 0.99 credits. Nita click rent. Utaanza kuiangalia hiyo movie. Unaweza ukasogeza mbele. Na unaweza ukarudi kwenye home screen. Unaweza ukaangalia movie zote ambazo tunazo kwenye Pendwa. Na mpaka hapo utakuwa umemaliza.